Upande wa maji, maji yenyewe mwekeza nyinyi wenyewe katika maji. Hapa mimi nasikitika mimi mpaka leo na mkongojo, yani hivi mpaka mtoni kabisa, kule mtoni.
Toa za shule kama hapa. Nasikitika sana na yani natamani hata sijui nifanyeje, maana shule zote hazina bei kama shule ya hapa Njombe mjini. Tunaomba mtusaidie, tunaumia wananchi.
Siku watakavyotuambia kwamba kila mtaa ujitegemee, sisi mtaa wa Makula kama watatuambia tujenge shule ya msingi, elewa mheshimiwa, sisi mtaa wa Makula hatuna eneo la serikali ambapo tunaweza tukajenga eneo la shule.
Diwani anaweza kudanganya watu kwenye msiba kwamba tutajenga barabara na akashindwa kujenga barabara. Mlikuwa mashahidi kwenye mkutano pale, nilikuwepo. Walikuja pale wakatuambia shule yetu ya Peruwanda katika shule 76 ni shule ya 75 kwa ubovu. Uongo kweli? Uongo kweli? Nikawaambia nani amesababisha haya kama sio nyinyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi? Lakini sikuangalia hilo, niliangalia watoto wanataka kupata haki. Tulikuwa tuingia darasani, watoto wakiingia wanaingia kwenye vumbi. Uongo kweli? Lakini nilisema hapana, tutajenga shule nyingine mpya kwa nguvu zenu. Kila mwananchi alikuwa alitoa 10,000 10,000. Uongo kweli? Mimi nilipambana halmashauri tukapata pesa zikaingia kwenye shule yenu. Uongo kweli? Hatukujenga madarasa 9 pale, hatukujenga madarasa 9. Leo ninakwenda miaka 5 naambiwa diwani wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa halmashauri, mnajenga nyumba ya mwalimu, miaka 5 nyumba haishi. Diwani ambaye Samia analeta pesa kwa ajili ya kukopesha watu na hela watu wasipate, basi diwani huyo sitamuunga mkono. Nitasimama kupambana naye ili nitasimama nigombane naye ili wananchi waufurahie uumbaji wa Mungu katika. Nimekuwa diwani hapa kwa chama cha Chadema, chama cha upinzani. Wenyeviti wangu wote wawili Widambe na Murigwe walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Nilishirikiana nao sio kwa itikadi zao, nilishirikiana nao kwa ajili ya maendeleo ya. Lakini miaka 5 iliyoisha ya ndugu yangu Mahenya ambaye ametawala kama Chama cha Mapinduzi, nimesikitishwa. Barabara hii ilikuwa inapitika wakati wangu mpaka kata ya Yakobi walikuwa wanaona wivu. Ninaongea kwa kuumia kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yeyote anayeambiwa ukweli na kwa uamini ukweli huo, siku ya kiyama una fungu lako. Lakini kama unaambiwa uongo na wewe ukauamini uongo huo, siku ya kiyama unakwenda motoni. Kama mimi ninakwambia ukweli, kwa sababu haya ninayosema nashuhudia na nyie ni mashahidi. Nilikuwa nakuja na mkurugenzi kila mkutano, mkurugenzi anakuja naye pale. Uongo kweli? Tulikuwa tupige ngoma kina mama pale. Hebu niambie leo mkurugenzi huyu amekuja mara ngapi hapa? Amekuja mara ngapi? Tunahitaji diwani mwenye uwezo wa kwenda kumwambia mkurugenzi, wananchi wa Peruwanda wanakuhitaji, wanataka hela ya maendeleo. Tunataka diwani anaenda kwa mkurugenzi, anawaambia wananchi wanataka hela za mkopo za Mama Samia. Niwaulize, wananchi wangapi wamefaidika na hela za mkopo za Mama Samia? Mmeshindwa kupeleka kiongozi mwenye kupiga kelele, mnapeleka viongozi wenye kujiangalia matumbo yao bila kuangalia wananchi wanavyoteseka. Nimeondoka hapa mimi nimeacha nyumba moja zahanati pale, mpaka leo hajaongezwa nyumba hata moja. Hela ziko halmashauri pale. Halmashauri, serikali imeleta bilioni 2 ikopeshe wananchi, wananchi waandae vikundi wachukue hela za bure pale, lakini hela zile wameshindwa kukopesha. Wamekopesha milioni 800, bilioni 1 na milioni 200 zimebaki. Wananchi wanaendelea kuteseka. Leo wananchi mnauza viazi debe 6 28,000, mbolea imekuwa 95,000. Kama imeshindwa kuwapunguzia michango, mnampa kura za nini? Wazee mnadanganywa hapa kwamba wazee ukienda zahanati matibabu Matibabu bure, mnapewa matibabu bure. Hivi kweli jamani? Hivi kweli? Wazazi wanapoenda kujifungua wanasema uzazi ni bure. Uongo kweli? Hivi kweli mnajifungua bure? Mnaambiwa watoto chini ya miaka 5 huduma bure. Hivi kweli mnapewa huduma hizo? Wapendwa wa Mungu, muogopeni Mungu kwa sababu anasema ni Mungu wa haki. Kama mtu anakufanyia ubaya, kama mtu anakufanyia ubaya, atakapoitisha mkutano hapa usije. Mkatae. Mwambie Mungu wangu hajanituma hivyo. Mungu wangu amesema ni msifu yule anayetenda haki. Kama mtu hawezi kukuthamini, mimi shule hiyo nilifika walimu walikuwa sijui wanne hapo. Nikasema haiwezekani, watoto hawawezi kukosa walimu. Nilienda Mpechi sekondari, nilikuta kuna walimu 97. Nilitoa walimu wengine walikuja kufundisha hapo. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa nilitoa mimi walimu kule waje hapa, kwa sababu nilijua mwalimu wa sekondari kumfundisha mtoto wa shule ya msingi ni rahisi kabisa, lakini mtoto mwalimu wa shule ya msingi kumfundisha sekondari ilikuwa ni ngumu. Nilitoa walimu, walikuja hapa walimu 9, wengine nilipeleka wapi? Nilipeleka Mji Mwema, wengine nilipeleka Nazareti. Leo shule hivi kweli? Ninaongea kwa sababu naumia. Ninaongea kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa viungo vyote na vinafanya kazi. Lazima nivitendee haki. Nasema sina ugomvi na Chama cha Mapinduzi. Nina ugomvi na watendaji wabovu, madiwani wabovu wasiowatendea haki wananchi. Lazima tufike mahali tunasema tunamchagua mtu kwa ajili ya maendeleo, hatuchagui chama. Chadema hata uweke hapa haikuletei maendeleo. CCM hata uiweke hapa haileti maendeleo. ACT hata uweke haikuletei. Mtu ndiye anayeweza kukuletea maendeleo. Lazima tufike mahali tukubaliane. Nilileta nidhamu hapa. Aliwahi kamatwa mwenyekiti huyu Mburuge, aliwekwa polisi. Mimi nilikwenda kumtoa kwa nguvu zangu. Kuna mwananchi mmoja aliuawa huku chini, hawakutupa chini huku, kama nisikosei ni huku chini. Walimtupa mtu kule chini, askari wakataka kukamata watu hapa, na yule mwananchi alikuwa hafahamiki, yule baba aliyemtupa kule chini. Nikamwambia hakuna askari atakayebeba mwananchi hapa, hakuna askari atakayebeba nani mwananchi hapa, kwa sababu nilikuwa najua majukumu yangu. Niliwaambia askari, chukueni huo mwili nendeni mkazike. Habari ya kunyanyasa mwananchi wangu hapa yupo. Lakini nilivyoondoka tu, Mbuligwe aliyekamatwa huyu, mwiteni mwenyekiti Mbuligwe. Nilipotoka tu madarakani ameingia Mahenge, Mbuligwe aliwekwa ndani. Akampigia Mahenge, njoo nisaidie. Akamwambia gari langu halina mafuta, ili nije nikusaidie nitumie. Sasa wewe unajiuliza, wewe ni diwani? Mwenzio yuko ndani, unamwambia akupe hela, yeye anakupaje? Mbuligwe akanikumbuka mimi, akanipigia simu. Mimi niliondoka nikiwa sio diwani, nilikwenda pale nikamtoa Mbuligwe. Tunataka viongozi wenye nguvu. Tunataka viongozi wenye hofu ya Mungu. Kiongozi anatumia cheo chake kwa ajili ya maslahi ya wananchi wake. Ninaumia kwenye kata hii. Ukienda Runyanyu kule, ukienda Runyanyu kule juu, wananchi wamechanga kila mwananchi 50,000 50,000 kwa ajili ya shule, wamejenga madarasa mawili. Miaka 5 wamejenga madarasa mawili. Wananchi wanalalamika, watoto wanaosoma pale ni hawa ina darasa la kwanza.
Alituleta tumsifu na tuendelee kula matunda aliyeyaumba ndani ya taifa hili. Miaka 5 sikuwa diwani wa kata hii, nilikuwa nafanya kazi ya kitume ya kujitolea kuwasaidia wananchi wa Mpogota.